Ukurasa wa 26. Mwenyewe Majisifu alikuwa mwalimu wa lugha katika shule ya sekondari ya Nasaba Bora. Kapewa jina la Msimbo la askari polisi wa sarufi kwa tabia yake ya kuwakosoa kosoa watu ovyo hadharani na farahani, wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi, kila adhaniapo amevunja kanuni za lugha. Shule ya Nasaba Bora ilikuwa shule ya bweni iliyopewa jina la kaka yake aliyekuwa mtemi katika eneo la Sokomoko. Nayo haikuwa pekee katika kupewa jina la mheshimiwa mtemi. Zahanati iliyokuwa Sokomoko iliitwa zahanati ya Nasaba Bora. Huku ndiko watu wa Sokomoko walikokwenda kujifia. Kama DJ alivyowaambia Amani na Imani walipokuwa ndio mwanzo wamefika eneo hili. Daraja lililokuwa katika mto Kiberenge lilijulikana kama daraja la Nasaba Bora. Shule ya msingi mojawapo iliitwa shule ya msingi ya Nasaba Bora. Uwanja wa kandanda uliokuwa katika soko la Sokomoko uliitwa uwanja wa Nasaba Bora. Hata kulikuwa na fununu kuwa mto Kiberenge ulikuwa katika hatari ya kugeuzwa jina wakati wote ule. Lakini wenyeji wa Sokomoko walipozungumza kuhusu mji wa Bwana Mtemi, jina Majununi lilinata katika ndimi zao kwa mnato madhubuti. Majisifu alikuwa kaelimishwa na misheni kama nduguye mkubwa. Ingalikuwa kwake vigumu kwenda ng'ambo alikoenda lau si panda shuka za baba yake kasisi. Alitarajiwa kusomea ukasisi ili aandame nyayo za baba yake. Lakini alipofika huko lipo lilimchusa akatoshwa na dini. Dini kwake ilikuwa kasumba iliyoulewesha umma ukalewa chakari na kupepesuka. Si hekalu, si kanisa, si msikiti, si mimbari, si miharabu, vyote akaviona ombwe tupu. Aliona kwamba ingawa dini zote huhubiri amani, undugu na rehema, ila maovu na makuruhu mengi katika historia ya mwanadamu, mathalani husuda, mauaji, uongo, usongo bwingo na vita yametendwa katika jina la Mungu. Kwa hiyo akaghairi nia ya kuwa kasisi. Alirudi toka ng'ambo baada ya miaka 7, naye alirudi na shahada mbili alizozipata katika vyuo vikuu visivyotamkika wala kuandikika majina. Wakati aliporejea toka ng'ambo, ni Watomoko haba sana waliokuwa wamewahi kufika kitembo chake cha elimu. Alipata babaye ameuka, akaliweka fungu la mchanga katika kaburi lake lililokuwa karibu na lile la mama yao aliyemtangulia mwenzake kwenda waendako waja wote. Watu Watomoko walikumbuka hasa mambo mawili aliyokuja nayo toka ng'ambo, digrii mbili zake mbili na miwani.
Nĩ tũgũthoma ithomo ritũ. Ibuku nĩ rĩa Mũnyonyi 9 rĩgakiuga atĩrĩrĩ, wa gũkunda nĩ akunde, wa gũkunda rĩ nĩ agĩkunde. Ciĩkauga atĩrĩrĩ, na ũtakundaga rĩ, hau nĩ B, ũtakundaga rĩ arugĩrwo gatubia. To ciakwa ndĩrona wega. Ũtakundaga rĩ arugĩrwo gatubia.
29 ĩkauga atĩrĩrĩ, biriri biririnda. Ndikana tũratũra biriri biririnda. Ũtakundaga rĩ,